Imani baada ya maombi. Kazi ya imani yako haiishi baada ya kumaliza maombi. No. Imani yako inaingia kwenye sura nyingine mbalimbali za kiutendaji kufuatia fact kwamba nimeomba. Now the reason I'm talking to you hili somo ni kwa sababu wewe ni mtu wa maombi, right? Ni muhimu ujue imani yako inakudai nini baada ya kutoka kwenye maombi. Mkao wa imani yako unapaswa kuwa wa namna gani baada ya kutoka kwenye maombi? Imani yako ni imani ishindayo. Imani yako ni imani inayokufanyia mambo yako yote. Sema ninayo imani inayoshinda.
Ninayo imani ya ushindi.
Sema imani inanifanyia mambo yangu yote.
Imani inanifanyia mambo yangu yote.
So I want to talk a bit about hiyo imani baada ya maombi, lakini ili tuizungumzie imani baada ya maombi lazima tuiongelee imani kabla ya maombi na imani wakati wa maombi. Really, na nachotaka kufanya leo ni kukuonesha namna ambavyo kwa imani kama ambavyo uliomba unaweza kupokea na kudhihirisha kwa nje yale uliyoyaomba. Right? I want to ask you, tunapoomba tunapokea nini? That's my first question. Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 6. Kumbuka swali langu la kwanza nimeuliza, tunapoomba tunapokea nini? What do we receive when we pray? Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16 utasoma pamoja na mimi. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa sababu tunaye kuhani mkuu ambaye amepaingia patakatifu pa Mungu mbinguni. Kwa sababu tunaye na tunajua kwamba tunaye kuhani mkuu. Alikuwa akiingia patakatifu, kwanza anaingia kwa niaba yake, lakini largely ilikuwa ni kwa ajili ya watu wanaowawakilisha. So mambo mengi yangetokea kwenye maisha ya ambao hawajaingia patakatifu, kwa sababu kuna mmoja ameingia kwa niaba yao wote. Shughuli anayoifanya kule anaifanya yeye mmoja. Matokeo ya shughuli anayoifanya ya kiibada patakatifu pa patakatifu yanawapata watu wote. So he says Kristo ni kuhani mkuu aliyeingia mbinguni patakatifu pa Mungu. So he says kwa sababu tunaye kuhani mkuu na tunajua kwamba tunaye kuhani mkuu, tuyashike sana maungamo ya nini?
Maungamo yetu.
Maungamo yetu.
King James anasema, let us hold fast our profession.
Yes.
Amplified anasema, inasmuch then as we believers have a great high priest who has already ascended and passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession of faith and cling tenaciously to our absolute trust in him as Savior.
Let's hold fast to what?
Our confession.
Our confession of faith. In other words, ukiri wowote wa imani unaoufanya leo, anasema hivi, usiyumbe yumbe unapoufanya, ushikilie sana. Kwa nini? Kwa sababu unajua unaye kuhani aliyeingia patakatifu na hajaingia na kutoka, tangu alivyoingia amebakia. Na kama kuhani mkuu anavyoingia kwa niaba ya taifa zima, yeye ameingia kwa niaba ya sisi wote. So yuko mbele za Baba na leo hii kuna kitu anafanya. Waebrania 7:25 anasema yeye huishi siku zote akituombea.
Amen.
What? Brothers and sisters, mimi na wewe tunajua Bwana Yesu pale msalabani alisema imekwisha. Kwa kazi yake imemalizika. Na picha ya kwanza tunayoiona kuhusu yeye ni aliyeketi. The reason ameketi ni kwa sababu kazi imeisha. Asingeketi kama kazi haijaisha. Mungu alipomaliza mambo yote siku ya sita, ya saba alipumzika. Hakupumzika kwa sababu amechoka, alipumzika kwa sababu amemaliza. Right? Maandiko yanatuonesha Kristo aliyeketi. Why? Because alichopaswa kufanya katika uso wa nchi kimemalizika. Again, maandiko yanatuonesha hajaketi akirelax, anaketi, kuna kazi anaendelea kuifanya leo. Huduma ya Bwana Yesu imekaa kwenye makundi ya kile alichokifanya duniani na kile anachokifanya leo. Kuna huduma endelevu ya Bwana Yesu anayoifanya leo mbinguni kwa ajili yako. Na mmoja ya hiyo huduma ni kukuombea.
Anasema katika Waebrania na katika Warumi, maandiko kadhaa, na katika Yohana wa kwanza, anasema anadumu akituombea. Think about it. Kidogo niseme sio Maria, sio yeye, sio mtakatifu fulani, sio yeye. No, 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 no. We are not sure hao wanafanya nini kule, lakini tuna uhakika na mmoja ambaye ndio the most relevant kutuhusu sisi, Mwokozi wetu ambaye yeye alijitoa kwa ajili yetu. Anasema huyo Mwokozi leo anakuombea. Imagine Jesus praying for you. Imagine for a minute. Imagine. Yesu ni Mungu. Right? Kwa Mungu anaomba kwa nani? Kwa Mungu. Waebrania sura ya 4.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu.
Basi iwapo, manake kwa sababu. Do you guys know what that means? Kabla wewe hujaanza kuomba kwa Baba kuhusu wewe, kuna ambaye anaomba kwa Baba kuhusu wewe.
Amen.
So unapoanza wewe kuomba, unamjoin yeye
Amen.
kuomba. Ndio maana ni muhimu sana uchunge ukiri wa kinywa chako, kwa sababu mara nyingi unapoendelea kwenye harakati zako za maisha, unapoanza kutamka majanga, kukiri udhaifu, kukiri matatizo, unazungumza juu ya maisha yako tofauti na ambacho aliyeko mbele za Baba anazungumza kwa ajili yako. Na sasa Baba anashindwa amsikilize Kristo anayekuombea au akusikilize wewe unayesema kwamba maisha yamekugaragaza. Na mwisho wa siku, in as much as Kristo ni mwakilishi wako anayekuombea mbele za Baba, maneno yako yana nguvu hata ya kubatilisha kile ambacho Kristo anaongea. Kwa sababu inapokuja kwenye masuala ya maisha ya mtu, Mungu amempa maamuzi ya mwisho huyo mtu aamue nini kinakuwa nini juu ya maisha yake. So ukikutwa unaongea ambacho ni tofauti na ambacho Kristo anaongea mbele za Baba, huyo ambaye anatajwa kama mwombezi, it's a problem. The question then is, ninajuaje anachoongea mbele za Baba? Iko kwenye maandiko. Anakuombea maisha yako yapangilikane 100% na kazi ya msalaba aliyoifanya kwa ajili yako. You seeing that? So he says, ukiwa na hiyo consciousness, brothers and sisters, listen to me. So malangu linasema imani yako baada ya kumaliza maombi. I'm trying to show you, kabla hujaingia kwenye maombi, kuna mwombezi alikuwa anakuombea. Ulipoomba, ulimjoin yule mwombezi katika kuomba. Ulipomaliza kuomba, yule mwombezi alibaki akikuombea. Maandiko anasema he ever lives to intercede for you. So he is interceding for you. Therefore, inakuwa ni muhimu sana kujua namna unavyojibeba baada ya maombi, ili mfumo wako wa maisha wa kila siku baada ya maombi na maneno unayoyazungumza baada ya maombi visikinzane na huduma endelevu ya mwombezi Bwana Yesu aliyesimama mbele za Baba kwa ajili yako. You have an intercessor. Mahali pengine anaitwa anasema we have an advocate with the Father. What? Is it not Yohana wa kwanza, is it 1:21 ama ni nini? Please.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1 anasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Yes sir.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
What? Tunaye mwombezi?
Kwa Baba.
Tunaye mwombezi?
Kwa Baba.
Sema na mimi ninaye mwombezi kwa Baba.
Ninaye mwombezi kwa Baba.
Is it King James ama New King James anasema we have an advocate
Yeah.
with the Father. You understand how ukiwa una issue ya kisheria, sio issue ya wewe una uhalali kiasi gani, ni issue ya kupata mwakilishi mzuri atakayesimama kwa niaba yako mahakamani, right? Eti anasema kwenye mahakama ya mbinguni ambapo judge aliyekalia kile kiti, mwamuzi, hakimu ni baba yako. Aliyekalia kiti cha hukumu kama judge ni baba yako. Endelea kukaa kusema mbinguni hakuna upendeleo, sawa? Upo. Amekalia kiti babako, judge. Afu anayeenda kukuwakilisha, kukuongelea, kuelezea kwa nini maamuzi yanatakiwa yafanyike kwa favor yako, huyo kwanza yuko upande wa jaji. Ni wamoja. Alipokuwa duniani alisema hivi, ukiniona mimi umemwona Baba. So hana issues na judge, Hataki kumpanga kwa sababu lao ni moja. Huyu mwakilishi wako anaenda kukuongelea kwa jaji, upande wake mwingine yuko upande wako. Hauhitaji kumshawishi. Ameshawishika sana kukutetea kiasi kwamba yeye ndo aliyekuambia ukiwa na issue inahitaji utetezi, ukianza kuongea na jaji, ongea kwa jina langu. Kwa sababu ukiongea kwa jina lako bila jina langu, jaji atakusikiliza wewe kama mtu. Naamini nakwambia hautatoboa. Kwa ukitaka kumwendea jaji, zungumza naye kwa jina langu. Tumia jina langu, believe me. Anasema lolote mkiomba kwa jina langu mtatendewa. Yeye anaijua nafasi yake kwa yule jaji, anaifahamu vizuri sana. Ni nafasi ambayo haiwezi ikapuuzwa. Unapoapia katika maombi, unasema katika jina la Yesu. Please don't forget. Unayemwaddress ni judge, ambaye huyo judge ni babako. Alikuumba kwa hiari yake mwenyewe na ameshaonesha kwenye neno, anasema nayajua mawazo ninayowawazia. Sio mawazo mabaya, ni mawazo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. So we are praying to the judge in the name of the advocate. Is this making sense? I'm trying to say, be excited na maisha yako ya maombi. Ukianza kuomba, if be excited. Now, you see? So you're praying to the judge in the name of the advocate. Anasema we have an advocate with the Father. Neno with manake, this advocate yuko upande wa baba, ambaye huyu baba ndo mwamuzi. Alikwambia omba lolote nawe utapewa. Idea ya kuomba sio initiation, sio idea iliyoanzishwa na mwanadamu, ni judge na advocate. Ukianza kuomba, you're not trying to convince God akujibu maombi. He is so much convinced. Are you with me? So unapomaliza wewe session yako ya maombi ya lisali moja, kumbuka kabla hujaanza kuomba kuna mwombezi alikuwa anakuombea. So ulipoingia kuomba ukamjoin mwombezi. Na wakati unaomba kunaye msaidizi uliyeachiwa, anaitwa Roho Mtakatifu. Anasema Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. So imagine niko mbele ya jaji ambaye ni babangu, ambaye anafurahia mimi kuwa na maisha mazuri. Ninatumia jina la Yesu ambaye ni advocate wangu, ambaye yuko upande wetu. Then tunaomba tukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Anasema hatujui kuomba inavyotupasa, lakini yeye anatusaidia udhaifu wetu. So kila unapoanza kuomba, wote watatu wako upande wako kukusaidia katika maombi. Ukiwa na hii akili ndo hautawahi kujikuta hata mara moja unasema hivi, yani Mungu yuko mbali na mimi. Sema yani naona uwepo wa Mungu uko mbali na mimi. What is uwepo mbali na wewe? What is that? Ni lini haya mambo yameanza kuhusiana na unavyojisikia? Kwamba ukijisikia yuko karibu na wewe, basi yupo karibu na wewe. Ukijisikia yuko mbali na wewe, yuko mbali. Is that how it works? No. You know what I'm saying is, now unapoanza kuomba unapaswa kuwa excited kujua ninaungana nao. Then unapomaliza kuomba, please remember, saa lako limoja la maombi limeisha. Wao hawakuombei kwa kipindi. Anasema kwenye ile 7:25, anasema he ever lives.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 25, King James anasema, "Wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them."
He ever lives to make intercession for them. Mkao endelevu wa Bwana Yesu leo mbinguni ni kukuombea. So then utagundua namna unavyojibeba baada ya maombi ni muhimu sana, kwa sababu session ya maombi haijaisha uliposema amen. Session ya maombi ilianza long way before uingie kuomba na inaendelea long after umemaliza kuomba. Hii session ni session endelevu. Is the church with me? Then when you go out baada ya kutoka kwenye maombi, number one, ni muhimu sana umaintain confession ya imani yako. Remember tulikoanzia. Anasema kwa sababu tunaye kuhani mbele ya Baba, basi tu maintain confession ya imani. Ukiri wetu wa imani tuushikilie, tusiyumbeyumbe, tuendelee kusema sisi ni wenye afya. Kwa nini? Kwa sababu yule anayesimama mbele za Baba kwa niaba yetu anatutaja kama wenye afya mbele za Baba. Tuendelee kujitaja kama waliostawi, kama wanaoongezeka, kama wanao prevail. Kwa nini? Kwa sababu tunaye kuhani aliyesimama mbele za Baba. Session yake haijaisha tulipomaliza sisi.
He ever lives. It's an ongoing session. He says, kwa sababu tunaye kuhani. Maanake kuna vitu tunakuwa na uthubutu nao kwa sababu tunaye kuhani ambaye yuko na Baba. Ni hii akili ndio inakufanya uyatarajie mema hata unapokuwa hujaomba, kwa sababu unaamini kuna session ya maombi inaendelea. Do you know why wewe mema tu unayoyatarajiaga ni yale uliyoyaombea? Ni kwa sababu upo conscious na maombi yako peke yake. Ungekuwa conscious na maombi anayoyafanya muombezi ambayo anayafanya non-stop 24/7, ungekuwa unaweza ukakutana na jambo alafu badala ya kusema hey, sijaomba, ukasema hivi ananiombea, ukathubutu hata ambayo hujayaombea, ukayakabili hata ambayo haukuwa na muda wa kuiombea. Why? Because you know we have an advocate with the Father. We have an advocate with the Father. We have an advocate with the Father. We do have him. Anasema he ever lives to make intercession for us 24/7, non-stop. Una wasiwasi ya usalama wako kwa sababu hujaomba. Unaona leo sijaomba maombi ya ulinzi. Look at yourself, look at yourself. Wewe akili yako inakwambia mpaka leo umekaa salama kwa sababu unaombaga maombi ya ulinzi. Who do you think God is? Imagine awe na wasiwasi kusema, hey, leo naweza nisile nyumbani, sijamuomba baba chakula. Hivi leo naweza nikalala njaa eh? Kwa nini sijamuomba mama chakula? Imagine umkute mwanao yupo kwenye kakona, ana msongo wa mawazo, anawaza itakuwaje leo, sijamuomba mama chakula leo na nina ubao kinoma. Ya ukute dogo amekaa pale anawaza, analia. You know, mzazi ukimkuta mtoto analia unaogopa. You're like, what is happening? Hamna mzazi ambaye ni muovu kiasi hicho. Ila somehow unaamini kwamba Baba wa mbinguni usipomuomba akulinde watakukaba. Unaelewa unachosema? Unasema kwamba wewe ni bora kuliko Baba wa mbinguni. Yaani wewe unawajali sana watoto wako kuliko Baba wa mbinguni anavyojali maisha yako. You see, unavyomjua Mungu itaamua sana unavyohusiana naye. We have an advocate with the Father. We do. Even after we are done praying. Tarajia mema ambayo hujayaombea. Tarajia mema ambayo umeombewa. Unaona hivi, pamoja na kwamba nimeongea hivi, kuna mtu hivi nikimwambia leo wewe unavyoenda nyumbani, mimi nitabaki hapa, siendi nyumbani, nataka nikeshe nikikuombea. Anavyoamini katika maombi ya mchungaji wake, atatoka huko anatangaza, tunasema oya, ile mambo unicheki kesho mwanangu. Why? Anajua kwamba mzee anaomba huko nyuma. And yet you have an advocate with the Father. Unaye mwombezi ambaye anakuombea. Hauamini haya mambo yanakufurahisha tu. You see, we drink, tunakunywa afu hatulewi. That's the problem. Kwa unaona ukisikia kama hivi kuna namna kama inataka ikupige shot hivi. Hii kweli ambayo unaisikia. Yaani inataka ikutrigger, ifanye kitu fulani ndani yako. Lakini kwa sababu ni kama umepiga puff mbili ngapi? Bro, piga puff za kutosha. Yaani unaamua unakaa na jambo kama hili kila siku masaa mawili mpaka ulewe, mpaka vinyweleo vyako vijue kwamba tumelewa. Yaani mpaka hivi ukiwa unatembea unconsciously uanze kufanya vitu kwa sababu unaye mwombezi anakuombea mbinguni. Sio kwa kujikumbusha. Imekuwa ni consciousness yako kiasi kwamba unafanya mambo fulani fulani hata kama hujaomba, hata kama hujatoa sadaka, hata kama hujayapambania. You know, I have an intercessor with the Father. Ninaye mwombezi. Let it intoxicate you. Acha hii mambo ikulevye. Unamwangalia mtu hivi anafanya bifu na wewe unamwambia kwa ushauri, lakini kwa ushauri ungeacha. Kwa ushauri ungeacha. Mimi unaweza ukafa, linaweza likakupata jambo baya. Mimi ni mzito. Na you're not just saying it. Ndo mahali unapoishi ndo unavyojua yani. Kwamba mi we hapana, mi we siko peke yangu. Kuna watu wanaongeaga hivyo hufu wanamaanisha wana mabibi zao. You get right? You can say that and mean it. Come on, no, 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 no. You can't touch me. It's not possible. Don't. Utanani, mikono itapasuka. Umesikia? Don't do it. Wewe ni ndugu yangu, tumekwazana tu hapa. Hili likuue hili kweli. I wouldn't be happy if you died. You're not trying to scare the person. Sio kwamba unajaribu kumtisha, no. Unampa onyo La upendo kabisa, kwa sababu you know kwamba mpaka huyu ananigusa mimi na ananiua, mwombezi wangu yuko wapi? Where is my advocate? Where is my advocate? Mpaka anatokea ananigusa na kuharibu mambo yangu, mwombezi wangu yuko wapi? Sema sitaongea lolote mpaka mwanasheria wangu atakapomaliza shule. Saa hizi yuko shule ya msingi, nitajitunza. No, tunaye. Light tungejua mambo mangapi yanaendelea tunaponena kwa lugha. Light tungejua mambo mangapi yanaendelea tunaponena kwa lugha. Hata zile lugha ambazo hujafocus kihivyo, upo zako tu unaendelea na mishe zako kule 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 shambani kule unalima zako sijui vitu gani, uko zako tu pale unaangalia mazao afu unasema tu badala ya kuwaza unawaza huku unaongea, unasema tu radi bagada kushkatakata lebegedegedege talagagagada shataka radaba. Unafanya kazi, roho yako iko mahali pengine tofauti kabisa. Light tungejua. A day you will meet a person anataka kukupa mkono ili kukudhuru. Light tungejua kwamba sisi sio wepesi. He ever lives to make intercession for us. I have an advocate with the Father. I have an advocate with the Father.
I have an advocate with the Father.
I have an advocate with the Father.
I have an advocate with the Father.
Wakati mwingine ofisini watu wanaweza kuamua kukuonea tu. Mtu akaenda hivi akakuchomea kwa mabosi zako. Amekuchomea tu kwa bosi, yani hapendi tu jinsi ambavyo pua yako imekaa. Amekuchomea tu, yani yeye anapenda tu hivi akitokea hivi anachoma choma tu, yani anachoma choma tu. Na wewe unajua huwezi kupanda hizo ngazi kwenda kujidefend. Wakati yeye anaongea, muombezi wako yuko wapi? Where is your advocate? Where is your advocate? Oh, kuna madhabahu wameninenea. Who cares? Why is that important? Unaona hivi ndimi zote hizi. Radede, radi da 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 da. Huyu huyu apite sehemu hivi akute kuna mtu anamsubiri na kuku, alafu akikaribia tu achinje, alafu amwage damu mbele yake, alafu afanye hivi na hapo mapigo ya moyo yamebadilika. Yani unaelewa tu kabisa kwamba hii game nimeshindwa. Ukianza kuona unaanza kusema kwa damu ya Yesu, kwa huku muone hivi, moyo unadundia huku na huku. You are in trouble. Nini? Madhabahu zinanena. Why are you so concerned na madhabahu za giza zinasema nini? Why don't you believe madhabahu ya mbinguni inasema nini? Why can't you believe that? I tell you, mtu anapokufanyia jambo kama hilo leo, amekuja kwa kuchelewa. Kwa sababu miaka 2000 iliyopita kuna sadaka ilitolewa kwa ajili yako na inaishi mpaka leo. Na aliyeitoa bado anazungumza kwa ajili yako leo. Ananena kwa ajili yako leo. He ever lives, he is not dead. He ever lives to make intercession for you. Brothers and sisters, they came too late. They came too late. Wamekuja kwa kuchelewa. Wametoa hiyo sadaka kwa kuchelewa. Wametoa hiyo kafara kwa kuchelewa. Kafara tunayo tangu miaka 2000 iliyopita, kafara inayoishi hata leo. Kafara ya mwana pekee wa Mungu Yesu Kristo na damu yake imwagikayo yenye nguvu na matokeo ya umilele. Somebody shout amen. Hallelujah. We have zero reasons to be afraid. Zero. You can't touch me. Hamna sadaka utatoa ina nguvu ya kushindana na sadaka iliyotolewa kwa ajili yangu. Hauwezi. You can't. You can't. I have an advocate. He's with the Father. Biashara yake isifanikiwe, biashara yake isifanikiwe, biashara yake isifanikiwe. What is that? Listen. Ligabalaka. Kama kuna maneno yatakufanya ukeshe usiku kucha, ni maneno uliyoyaona kwenye neno la Mungu kuhusu wewe. Naanza kuomba usiku mzima, silali. Why? Kuna neno nimeliona. Nataka nilikata lambano kwenye maombi. Nataka nilishikilie, nilizalishe kwenye maombi. Sio kwa sababu kuna mtu amesema maneno kuhusu mimi. Why is it that mifungo tunayoingia ni adui anatupeleka? Umeota kitu fulani, unaingia kwenye mfungo. Umesikia jambo fulani, unaingia kwenye maombi. I'm saying that is okay if you are a babe in Christ. When you grow, we don't move by what they say. We move by what the word is saying. Kama nitaomba, nitaomba kwa sababu neno limesema. Kama nitakesha, nitakesha kwa sababu kuna neno Bwana amepanda moyoni mwangu, ndani yangu. Nataka nianze kulichakata katika maombi. Si kwa sababu nina hofu kwamba kuna adui mahali anazungumza kitu. Grow. Now utagundua swali nililokuuliza sijakujibu, right? Nilikuuliza tunapokea nini tunapoomba. Sijakujibu kwa sababu sitakujibu. Kwa hiyo endelea tu na mimi. Hapa tunaongelea Waebrania sura ya 4 mstari wa ngapi?
Wa 14, kwa sababu majibu yapo huko chini, ila tumestakia kwenye mstari mmoja. So listen, turudie tena huo mstari wa 14.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu.
Sema na mimi, tuyashike sana maungamo yetu.
Tuyashike sana maungamo yetu.
We are holding fast our confession of what?
Of faith.
You know, when we pray, sijui kama ni uhalisia wako, nataka kuamini kwamba ni hivyo, lakini mara nyingi ukiwa unaomba vizuri, kwa maana ya kwa namna sahihi, moja ya vitu vinatokea ni kwamba by the time unamaliza maombi, mtazamo wako kuhusu lile jambo unabadilika. Right? Kuna wakati unaanza kuombea kitu na kinaonekana ni mlima mkubwa sana, ni tatizo kubwa sana, inabidi uiamshe imani yako. Yaani uhalisia ni kama lile jambo limezidi hata level ya imani yako, at least mwanzo wakati unaanza kuomba. Lakini kadri ulivyoanza kuliombea lile jambo, polepole unaanza kutoka mahali pa upande wa anayeonewa, unaanza kuja upande wa anayeshinda. You begin holding a stronger position with regard to that matter. Why? Kwa sababu unapokaa mbele za Mungu kuhusu jambo lako fulani, unapokaa mbele za Mungu kuhusu jambo lako fulani, unaongea na Mungu mbinguni, Mungu ambaye ni mkubwa kuliko hilo jambo. Praise the Lord. Are you with me? We are good, sir. Thank you. Unaongea na Mungu ambaye ni mkubwa kuliko hilo jambo. Now, kwa sababu kwa kila unavyoingia kwenye maombi, zima hiyo. Kwa kila unavyoingia kwenye maombi, hata kama ni lisali moja la maombi, ni lisali moja la kuutazama ukuu wa Mungu. Ukiingia kwenye maombi labda una lisali moja, lile lisali moja, kwa sababu naomba ukimtazama Mungu kwa nuru ya maandiko, lile ni lisali moja la kuutazama uweza wa Mungu kuhusu hilo jambo. Na kwa sababu unachokitazama ni uweza wa Mungu, lile jambo linaanza kupoteza nguvu kwenye moyo wako, halikutesi tena, linaanza kupunguza ule uwezekano wa kwamba litakumaliza, litakuondoa. Ukiona unaendelea kuomba na lile jambo bado lina nguvu moyoni mwako, ni kwa sababu haujali approach kwa namna nzuri. Umeenda kumwambia Mungu jinsi tatizo lako lilivyo kubwa, kumbe ulipaswa ukaliambia tatizo lako Mungu wako alivyo mkubwa. There is a difference. Unaliweka hapo mbele yako, unaanza kutaja neno la Bwana, ahadi moja baada ya nyingine, kipengele kimoja cha neno baada ya kingine. The more you are speaking the word juu ya lile jambo, the more unaongea na Mungu alivyosema kuhusu maeneo kama hayo kwenye maisha yako, kwa sababu moyo wako na focus yako imeelekea ukuu wa Mungu, lile jambo linazidi kudidimia, linazidi kusinyaa, linapoteza ile nguvu ya kukutawala ndani. By the time umemaliza maombi yako, unaliangalia lile jambo ambalo mwanzoni ulikuwa unaliangalia kama hivi vile mnatazamana face to face, ama unaliangalia kama vile liko juu yako. This time unaliangalia kama lililo chini yako. Why? You have journeyed in the spirit. Umepanda mlima, umesimama juu ya mlima, unayatazamia mambo from the mountain top. Follow me. Follow me. It's very important what I'm saying. Because ushindi wako juu ya jambo hautokei kama lile jambo liko level moja na wewe. Siku moja linakunyima usingizi, siku nyingine linakuondolea appetite. Hilo jambo bado lina nguvu sana ndani yako. Hilo tatizo bado lina nguvu sana ndani yako. Hautaliweza, kwa sababu hata ukienda mbele za Mungu ndio utajikuta sasa umeenda kufafanusha mbele za Mungu jinsi hilo tatizo lilivyo gumu. Na Mungu hahitaji lecture ya matatizo yetu yalivyo makubwa. Maombi yamedesainiwa ili tukayatazame mambo hayo ya maisha yetu kwa nuru ya Mungu, kwa sababu tuko kwenye presence ya Mungu mwenye nguvu zote na uwezo wote. Wakati huu tunapoomba, turuhusu roho zetu zione kwa ukubwa wake Mungu ana nguvu kiasi gani, anaweza akafanya nini juu ya hilo jambo. And so it is okay kutokea mbele za Mungu ukiwa na hitaji fulani na uko tu pale unamwambia, Father, nimekuja ili nipate nuru yako. I want your light. What do you think about this thing? Umewahi kumuuliza Mungu anawaza nini kuhusu tatizo lako? Unachojua wewe ni kumpelekea tatizo lako alisolve. And sometimes sasa ndio hivyo unakuta unamwambia Mungu Lakini Mungu wa kweli wakati huo sio yule unayezungumza naye, ni tatizo lako, kwa sababu tatizo lako ndo lina nguvu kuliko hata huyo Mungu ambaye unaongea naye. Settle down. Let him speak to you before you start speaking to him. Siku hilo tatizo likipoteza nguvu kwenye maisha yako utajua, na haitakuwa siku ambayo linaondoka, itakuwa ni siku ambayo moyoni mwako umekuwa huru, halikusumbui tena. Bado lipo, lakini kwa sababu ya ulivyojani safari zako na Mungu kwenye neno, kwenye tafakari, umefika mahali ambapo umeanza kuiona nguvu ya Mungu ni kama iliyo juu sana, na kana kwamba hilo tatizo is not a thing tena mbele za Mungu na mbele zako. That is where your victory is. Ni wakati huo ndio unaweza ukaliambia lile jambo kwa jina la Yesu, toka hapa, ng'oka ukatupe baharini, na huo mlima ukang'oka. Why? Unauendea ukitokea ulimwengu superior. Don't rush. Take your time. Usirush kwenye maombi. Usirush. Don't rush. Unaenda wapi? Tafakari. Una jambo hapo, unamtafakari Mungu. Upo tu. Yaani kama vile alikusumbui, linakusumbua. Linakusumbua, yani linakuvuruga, lakini upo tu pale. Umeamua tu hivi lisali moja hili, nitakuwa hapa mbele za Bwana, nitamwabudu Bwana. Unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza kufanya yasiyokuwa na maelezo kibinadamu. Unaweza kufanya. You're just worshiping there. Unamwabudu Bwana kwa sababu unataka kuusaidia moyo wako ufike mahali ambapo ndani yako hakuna mechi kati ya Mungu na hilo tatizo. Mungu amejipambanua, ni aliye juu ya mambo yote kuliko hivyo vitu. So you want your heart to get to that place first. You're worshiping. You're worshiping. And sometimes unaanza kuabudu, Mungu anaonekana ni duni na lile tatizo liko juu. Just keep worshiping. Kwa sababu unachokitazama ndo unachokipa nguvu. Kwa kadri unavyomtazama kwenye tafakari zako, kadri unavyomtazama kwenye kuabudu kwako, kadri unavyomtazama, kadri unavyofocus naye, una focus na nguvu zake. What is happening is, yeye aliyekuwa anaonekana ni duni na hafifu ndani yako anaanza kupanda mahali pake katika enzi yake. Long. Hallelujah. Then if you get to that place, maandiko yanasema yeye aketie juu hucheka. Yeye aketie juu anacheka. Unalia kwa sababu ya hilo tatizo, kwa sababu upo chini. Ukiascend kwenda alipoketi yeye aliye juu, lile lile ambalo ulikuwa unaingia kwenye maombi linakuliza usiku kucha. Unafika wakati bila kujitahidi kwako unasimama tu pale mbele unasema ha, ha, hii ndio ilininyima usingizi, hii ndio ilinisumbua. Do you know, maandiko yanasema siku ya mwisho kaliko baraga, watu watamuona shetani alafu watatikisa vichwa vyao. The scripture says that. Watatikisa vichwa vyao. Kwa nini? Watasema hivi, huyu ndo aliyeyatesa mataifa. Kwa nini saa hii wanatikisa vichwa kwa dhihaka? Ni kwa sababu wamemuona katika udhaifu wao. Hawako tena kwenye kizuizi cha mwili huu, wameingia kwenye ulimwengu mwingine. Now they can see him for who he really is. Oh boy. Maandiko yanasema watu watatikisa vichwa vyao, watasema huyu ndo aliyetesa mataifa, huyu ndo alisumbua mataifa. Kwa nini? Kwa sababu sasa amefunuliwa, amewekwa wazi, sio fumbo tena mbele zao. Wanamuona katika udhaifu wake, wanamuona katika kushindwa kwake. Kwa nini? Kwa sababu macho yao sasa yanaweza yakauona ukubwa wa Mungu kuliko mwanzo. There is a way you can see the nakedness of the devil and laugh. There is a place by revelation unaweza ukauona udhaifu wa adui, ukauona uhalisia wake, kwamba kwa mahali ulipoketishwa wewe katika Kristo hana uhalali, ruhusa wala nguvu ya kukugusa. When you see things like that, moyo wako unaacha kuwa terrified. Now, see. Remember, somo langu linasema imani baada ya maombi, right? Wengi tutagundua hapa tukiwa katika kuomba ndio huwaga tunaona hivyo. Shetani kitu gani? Nakwambia leo in the name of Jesus, lekoradaba ligabala. Yani huko dunia nyingine tofauti kabisa. Aliyetufundishaga huu mchezo wa kufumba macho, yani huko dunia nyingine tofauti kabisa hivi. Yani lile lisaa lako limoja lile la maombi, uko juu unatembelea frequency za ajabu. Kimaliza hilo lisaa ukarudi nyumbani, unapokuta kile kimeo bado kipo, kwamba baada ya maombi yako yote yale, kile kimeo bado kipo nyumbani kinakusubiri. Wakati unaomba ulikuwa ni simba unaunguruma, alafu maisha yanajaribu kukukumbusha kwamba punguza kujisisimua. Unaweza kukuta yule simba anaanza kushrink, anasinyaa, kana kwa kapaka. Unamkuta mtu kama sio yeye aliyekuwa anaomba, anaongea vitu vya ajabu, amekata tamaa, amevunjika moyo. What happened? Wakati wa maombi kuna frequency ulikuwa unatembea nazo, ulikuwa uko nazo, ulikuwa uko mbali sana. So what is the thing? The thing is, Bwana asifiwe, you must learn how to maintain Ile superior position uliyokuwa nayo wakati wa maombi. Maintain it, kwa sababu that is your victory. Ile picha yako ya ushindi ile uliokuwa unaiona wakati umefunika macho unaomba, unanena zako kwa lugha, umezamia rohoni, ile isifie kwenye maombi. Ukimaliza maombi yako, ibebe ile picha, nenda nayo, kwa sababu kila ulichokuwa unakiona wakati unaomba ndo uhalisia wa maisha yako kuhusu hilo eneo. Hata kama physically kuna hali tofauti inaongea. No, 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 no. You choose to believe the superior position of the word of God. I'm not sure you're hearing what I'm saying. This is where failure comes in. Kufeli kwa waombaji wengi kuko hapa. Hold your superior position. Hold on to it. I know what I saw. That is the truth of my life. Najua nilichoona wakati wa maombi. Kile ndio kweli kuhusu mimi. Sitakubali kingine chochote. I am healed. I am healed. I am healed. Nimeponywa. Mimi ni mwenye uzima. Nita maintain ukiri wa imani yangu. Why? I know what I saw and that is my truth. Anasema kwa sababu tunaye kuhani mkuu mbele za Baba, let's maintain our what? Our confession. Nakumbuka tulikoanzia. Hii fluctuation ndio ambayo inatucost. Saa hii wewe ni hodari, baadaye kidogo wewe ni dhaifu. Saa hii uko juu ya kilele cha mlima, baadaye kidogo uko chini mabondeni. No, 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 no. Refuse that. Maintain the composure of your heart. Maintain it. Ndio maana vitu ambavyo Mungu anakusemesha ukiwa katika kuomba viandike, kwa sababu ile ndio kweli ya maisha yako. Andika, revisit, tembea pale, yatafakari hayo mchana na usiku. Niliona kitu fulani wakati niko kwenye maombi, msimu ule namtafuta Mungu, kuna vitu niliona kuhusu mimi. Keep those things in record, on record. Keep them, keep them. Andika, virudie tena na tena. Kwa nini unavitembelea tena na tena? Kwa sababu hautaki kupoteza position yako ya ushindi. Are you hearing what I'm saying? Kwa sababu ukitolewa kwenye ile nafasi, superior position yako, ukitolewa pale, umetolewa kwenye matokeo. Stay in the word. Imani ni kuzishikilia picha ulizoziona bila kukubali hali kinzani ikutoe kwenye hiyo njia. I have faith. I have faith.
I have faith.
I believe in the word of God.
I believe in the word of God.
So the question I'm asking you tonight, katika kufunga session yetu ya leo, ni nini Mungu amekuambia katika maombi? You see, the things, vitu ambavyo Mungu anakuonesha ukiwa katika kuomba, ule ndio ushindi wako. Watu mna notebook zenye prayer points na maandiko mlioyatumia kwenda kuomba. Kwa nini waga hamwandiki impression ambazo Mungu aliacha moyoni mwenu wakati mnaomba? Hiki kitu ninachokwambia hiki ndio kinachofanya watu mnaweza mkatoka kwenye mfungo wa siku 70, 70 days of glory and power, alafu umetoka kama mtu ambaye hakuomba hata one day of glory and power. How come? Umeshindwa ukifunga, kuna jambo limetokea kwa sababu ya kufunga kwako. Kuna tofauti ya aliyefunga na ambaye hajafunga. Ukikaa kwenye tafakari za neno, ukikaa kwenye maombi, kuna mileage umeenda katika roho. Kuna tofauti ya anayefanya hayo unayofanya na ambaye hajafanya. Usitoke kwenye hiyo bidii ya kumtafuta Mungu alafu kaenda kujibeba kama mtu ambaye hakuomba. Endelea ulipoishia. Ulifika wapi msimu ule unavyoomba? Kuna mahali ulifika. Ulipaswa kuendelea kutokea pale kwenda mbele. Unapokaa hivi lisali moja kila siku kwenye maombi, lisali moja kila siku kwenye maombi, you're building something. Kuna kitu kinajengeka katika roho. Mziki ni kujitunza wewe na hicho ambacho umekuwa ukijenga, uendelee kutokea pale kwenda mbele. Sio unaomba alafu wewe ndio unakuwa wa kwanza kuyaangalia maisha na kujibeba kama vile hukuwahi kuomba. Continue from your revelation. There is a place umefika. There is a place ulifika. Ulipaswa uendelee kutokea pale kwenda mbele. Don't go back. Unaweza kufunga siku 70 hapa na mfungo ukaisha, alafu ikawa kana kwamba hukufunga. Kwa nini? Kwa sababu hujajua namna ya kukishikilia kile kitu chote ambacho ulikuwa unakizalisha kwenye maombi. Na namna mojawapo ya kukishikilia ni kuzishikilia picha ambazo ulikuwa unazipata wakati unapoendelea kuomba. Upo kwenye kuomba hivi, alafu unaona kapicha mbele yako, ba, jambo fulani jema linatokea kuhusu wewe, au kuna andiko linakuijia, kuna maono unaona, kuna ndoto unaziota, ule msimu wako wa kumtafuta Mungu. You see, hivyo vitu vidocument, viandike, kwa sababu baada ya maombi utatakiwa uendelee kutokea hapo kwenda mbele, sio urudi kule nyuma kama vile hamna ambacho umeona, kama vile hamna ambacho Mungu amekusemesha, kama vile hamna ufunuo ambao umeupata, kama vile hamna kitu umekizalisha katika roho. No, Continue from the place of your revelation. Is this making sense? Umeomba siku 3 za mfungo, manake faili lako limesogezwa kwenye mambo ya vipaumbele katika ulimwengu wa roho. Hiyo consciousness inapaswa ikupe namna fulani ya kujibeba tofauti na kabla hujaomba. Why? Unajua kesi yangu inafanyiwa kazi. Malaika wa Mungu wameingia kazini kupambania kitu chako. Na Bwana hajaagiza tu malaika, kuna watu wamewasemesha mahali mahali kwamba haujawasikia, haujaona, haujajua, haina maana kwamba hawapo. Kwa kuna watu wameanza kuingia kazini kushughulikia jambo lako behind the scenes. Malaika the same, faili lako limepewa kipaumbele kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu hauoni unarudi nyuma kama vile mtu ambaye hakuomba. Continue from the place of your revelation. Endelea kama mtu aliyeomba. Ni hapa ndo tutaenda kugonga milango ambayo tuliwahi kuigonga na haikutufungukia kabla ya yale maombi. Kwa nini? We prayed na tunajua maombi kuna tofauti yameweka. Kwa nitagonga mlango ule ambao ulinikataliaga kufunguka mwanzo kabla sijaomba. Kwa nini? Kwa sababu nimeomba. Nitapiga ile simu kuongea na mtu kuhusu jambo. Kwa nini? Kwa sababu nimeomba. Kuna hatua za uthubutu nitazichukua kwa sababu nimeomba. I so believe in my prayers kiasi kwamba nikishasema amen, ninajua baada ya amen ni hatua. Continue from that place of your revelation. Continue. Endelea kutokea mahali ulipoishia. Endelea. Don't draw back. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Nini Mungu ameongea na wewe last time? You don't even remember. Kuna watu hapa hata hawakumbuki kwa sababu hawana tendency ya kuandika. Watu wa Mungu, hii ni instruction, sio ushauri. Safari yako ya kutembea na Mungu ijae maandishi. Akikuonesha ka kitu, andika. Mnanisikia leadership ya kanisa? Tukiwa kwenye msimu wa maombi kama hivi, siku 7 za maombi, kuna vitu vitatamkwa kwenye zile siku 7 ambavyo kama leadership unajua hivi ni vitu vya kudocument. Kuna siku tutakuja hapa, hatuna prayer point, tunakuja kuprovoke tu roho wa Mungu atupe cha kusema kinabii, na tutasema, na tukisema juu yako, document it. Are you hearing what I'm saying? Is this making sense? So I'm sending you back, karejea yale mambo uliyoyaandika, alafu jibebe kutokea pale. Kama umeelewa sema amen. Bwana alibariki neno lake.